Luka amekuwa katika swala la maumivu makubwa sana katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, kwani amekuwa na mateso makubwa zaidi katika tamthilia hii hapa, kwani yeye ametengeneza kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni umungu. Tunaweza kusema kiumungu, umungu ndo ambao unamuumiza sana Luka, kwani tunamuona yeye akimtanguliza sana Mungu kwenye swala zima la kuwa na Maria. Sasa Maria yeye amekuwa nyuma sana kwenye swala hili hapo, na tunaona anaonesha dhahiri na kumuumiza moja kwa moja Luka. Tunakumbuka episode iliyopita, zile zilizopita kuhusiana na swala la mapenzi ya Luka na Maria, lilikuwa ni swala zima la maumivu, kwa sababu tukija kuangalia episode iliyopita pia maumivu yalikuwepo kwa upande wa Luka mpaka kupelekana kwa pasta, mchungaji na kuweka mambo sawa. Kiuhalisia hili swala bado linaendelea katika swala zima la mahusiano ya yeye na nani? Na Maria. Kwa hiyo ukija kuangalia Luka amekuwa na kitu ambacho kinamuumiza kweli kweli, mapenzi. Mapenzi ni upofu, basi upofu umempata Luka. Kiuhalisia mambo ni moto kabisa katika tamthilia hii hapa. Tunataka tukuoneshe kitu gani ambacho kinaendelea katika mapenzi ya Maria na Luka ili upate taarifa. Tuseme taarifa kivipi? Tunazungumzia ujumbe. Sasa unatakiwa upate ujumbe kupitia hichi hapa kitu, na nina sababu kubwa sana ya kuchagua hiki kipande. Basi kuna kitu fulani nataka niwaeleze kuhusiana na hichi kipande ili mjue. Kikubwa ufanya kusubscribe kama ni mara ya kwanza yako kugusa katika chaneli yetu au kuingia moja kwa moja na kuona video, basi fanya kusubscribe, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu. Sisi tunatoa reaction pamoja na mafunzo ambayo yanatokea kwenye tamthilia mbalimbali ikiwemo Ertugrul, Jua Kali kama hivi, Huba, Turufu, tunagusa vingamuzi vyote. Kiuhalisia mambo ni moto. Hey, mambo ni moto kinoma noma. Sasa tunaendelea moja kwa moja swala zima la tukio ambalo limeonekana katika episodi ya leo. Basi wenyewe bana, katika episodi ambayo imeonekana, episodi ya mwisho tu hapa karibuni, tunaona Luka bana ameingia tena kwenye sekeseke la mahusiano ambayo yanamuumiza. Furaha ambayo alikuwa nayo wakati anakutana na Maria siku ya kanisa ilikuwa ni furaha kubwa sana, na walikuwa wanazungumza maneno mengi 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 ambayo yanazungumzia na nini? Na mapenzi. Sasa anamuuliza Maria bana, kwa nini mbona unitafuti? Lakini mimi nakutumia message ujibu. Pia kitu kingine ambacho kunastaajabisha ni swala zima la wewe kunitafuta. Wakati kipindi cha nyuma ulikuwa ni mtu ambaye unanitafuta hata kama ni saa 12 ya asubuhi, wewe ndio unakuwa wa kwanza kufanyaje kunitumia message. Kiuhalisia mambo yakawa hivyo, lakini jibu ambalo alipatiwa Luka bana ni jibu gani? Alipewa jibu hili hapa kwamba simu yake ya Maria imeharibika. Simu ya Maria imeharibika, anasema kwamba kakiswaswadu ka simu kenye kadogo kameshaharibika, kwa hiyo simu inakuwa inazima zima hivyo. I say basi bana, mtu ambaye anakuwa hakupendi bana akuchagulie sababu, basi kuna vitu fulani hivi ambavyo vinavyoendelea. Basi Luka naye akasema mbona ungeniambia basi ili mimi nikuwekee mambo sawa, ili mambo yakae vizuri, basi mimi nitajitahidi ili nikupate angalau pesa nikununulie simu. Basi yakaendelea maongezi ya pale na hapa na pale. Basi ikafikia stage Luka akasema bana, mimi nahitaji uende nyumbani mama, manake anakuulizia mara kwa mara, anahitaji kukuona na nini. Kiuhalisia mambo yakawa hivyo, na baadaye tunaona Maria akawa amekubali. Amekubali nini? Swala zima la kwenda kutembea kwa nyumbani kwa nani? Kwa Luka, kwenda kuonana na nani? Na mama yake. Kiuhalisia mambo yamekuwa ni mazuri sana baada ya kukubali kitu kama hicho hapo. Lakini bana, ibada inaisha sasa. Inaisha sasa, ndio pakawa na kisanga bana. Sasa tunaona wanatoka nje wakiwa na furaha huko wanacheka. Ghafla bana wanakutana na Frenki. Frenki bana akiwa na gari yake ndinga pale nje akiwa ameshuka na ndinga. Kiuhalisia sasa tunamuona Maria bana anamkimbia Luka bana. Kiuhalisia ni mapenzi ya design hii hapo. Luka alitoa macho na kubaki na kutiririka na machozi tu peke yake bila msaada wowote, kwani Maria kitu alichokifanya sio kitu kizuri sana kwa upande wake na si kizuri sana hata kwa sisi watazamaji. Kiuhalisia Maria anafanya kitu kibaya sana katika tamthilia hii hapa, na mambo ni moto, jua kali linawachoma na watu linawachoma kweli kweli. Basi ukija kuangalia Kwa upande wa Luka bana, swala zima la mapenzi ndo linalomtesa na mapenzi yanamuumiza kinomanoma, na jua kali linazidi kumchoma. Linamchoma. Basi aisee, ni hatari kinomanoma. Luka bana yeye amekuwa katika swala zima la sekeseke ya mapenzi na Maria. Basi tunaona hapo tayari kaingia kwenye mtego. Basi kilio kinadondoshwa ndani ya machozi machoni mwake. Basi nataka nizungumze swala zima ambalo limekuletea moja kwa moja. Maria ameonekana ni mtu ambaye ana roho mbaya sana kwenye swala zima la mapenzi, hana huruma hata kidogo. Basi kitu ambacho kinachoendelea sasa hapa, tunamuona Maria kakimbia, kamwacha Luka peke yake. Maana yangu ni nini sasa? Maana yangu ni kitu kimoja. Unajua mapenzi huwa na misingi yake. Misingi yake kimfano kwa sisi ambao tunajua misingi mikubwa kabisa kwenye mapenzi bana ni upendo. Upendo ndo msingi mkubwa ambao unaweza kubeba vitu vyote. Kuna ukweli, uaminifu, uvumilivu. Unapozungumzia ukweli, uaminifu na uvumilivu, ndo umebeba vitu vingi ambavyo vinakuwa na mantiki. Tunapozungumzia ukweli bana, unapogundua mpenzi wako bana ni kama vile hana ukweli wowote kwenye maisha yako, basi bora tu ukakaa mbali naye. Tunaona hapa Luka bana, yeye anaona kabisa ukweli ambao upo kwenye swala zima la mahusiano yake na Maria. Anaonesha kabisa kwamba ni kitu ambacho anakifahamu kwamba ukweli hapa hamna, lakini anazidi kung'ang'ania kiuhalisia. Ndio maana anazidi kuumia na inaweza ikampelekea hata kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Unajua mapenzi bana yakupeleka vibaya, unaweza hata kujinyonga, lakini hatuombei kutokea kitu kama hicho hapo. Kiuhalisia nataka tu nikuoneshe misingi kama hii hapo. Uvumilivu pia ni kitu cha muhimu sana. Mtu anapokuwa hana kitu fulani ambacho wewe unakihitaji au amekukosea kitu fulani, kiuhalisia ndo cha muhimu sana. Pia tunaweza kusema unapokuwa mvumilivu pia unaweza kukubali kitu kama msamaha. Kwa hiyo ukija kuangalia kitu ambacho kinaendelea hapa, tunaona kabisa hivyo vitu havipo. Kwa hiyo nashauri kitu kimoja, angalia misingi minne ya upendo. Basi ndo lengo langu kubwa kwa siku ya leo bana. Kiuhalisia usifosi mapenzi ambayo hayana mantiki yoyote. Si kwa sababu ya kupenda tu. Kama unapenda sana basi unatakiwa uweke katika mstari ambao kidogo unaweza kukusaidia. Unajua unaweza ukapenda sana lakini mwenzako akawa kupendi, akawa anakutumia kwenye vitu fulani ambavyo anavitaka yeye. Basi ndio hivyo tena. Basi nimekusogezea bana matukio tu, tukio ambalo limeonekana kwa siku ya leo, na nimemzungumzia sana nani? Luka. Luka bana nimemuonea huruma sana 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 sana, na ndio maana nimemchagulia kipande kama hichi hapo ili tupate elimu. Kiuhalisia fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media kama ni mara ya kwanza yako kujiunga nasi, ili usipitwe na video zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la kiungwana. Subscribe now. Karibu sana M6 Media. Asante.